Ni kweli kama ambavyo nimezungumza, tumewakosa wachezaji muhimu sana, na bahati mbaya wachezaji wawili tumewakosa hapa kwenye mashindano. Aisha ni kweli aliumia kwenye kambi wakati tunajiandaa, kwa hiyo tulishaondoa, hakuwa kwenye mpango wetu, lakini Clara ameumia juzi na Opa kwa bahati mbaya amehama na kadi tangu kwenye hatua ya mwanzo, na nafikiri hili CAF wana kitu cha kujifunza cha kufanya, kwa sababu wachezaji wamepigana miaka 2 nyuma na bado tuna carry out zile kadi kuja nazo hapa. Kwa kimsingi ni kwamba imetuathiri sana, imeshusha morali ya mchezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba si kwamba wale wachezaji wasipate kadi, lakini kuna namna ya kufanya. Tuliona hata kwenye World Cup ilituathiri, Clara alipata kadi nyekundu mechi ya mwisho na World Cup under 17 hakucheza. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, timu yangu ina wachezaji wengi chipukizi, wengi sana chipukizi. Kuna mtoto wa miaka 17, miaka 16 ambao wamecheza humu ndani, miaka 15 wamecheza humu ndani. Kwa hiyo ni timu ambayo tumecheza kwa muda mrefu na imetoka kwenye msingi wa vijana wadogo. Kwa hiyo naamini kabisa, ndio maana nimesema kwamba kwa the way ambavyo waliteseka kipindi cha kwanza kwa sababu ya hofu ya mashindano, lakini second half wakajua nini cha kufanya na wakafanya kazi kubwa sana kiwanjani. Na kwa uzoefu wa timu ya Mali, unajua wengi ni wazoefu, wameshiriki mara nyingi. Kwa kuna namna ambavyo umeona wamejaribu kuiua mechi kwa sababu uzoefu wao. Ni kweli kama ambavyo nimezungumza, mechi ilikuwa nzuri. Tumeweza kuimiliki mechi tangu kipindi cha kwanza, tumetengeneza nafasi za kufunga na kwa bahati mbaya hatukuwa bora sana kwenye robo ya mwisho wa kiwanja, kwa maana kwenye final third. Lakini kwenye maeneo mengine tulimiliki mpira vizuri na tumejenga mashambulizi ya kutosha. Kipindi cha pili tulikuwa bora zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Kwa hiyo shida yetu kubwa ni kwamba ilikuwa ni sehemu ya mwisho wa kiwanja ambayo kwa bahati mbaya kuna wachezaji muhimu ambao wanacheza hiyo nafasi, Clara Luvanga, Aisha Masaka na Opa Clement hawakuwepo, hawakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo ilitusumbua sisi, tumeshindwa kuweka mpira ndani ya nyavu. Lakini yote kwa yote ni kwamba performance ya timu ilikuwa nzuri sana tangu kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ilikuwa nzuri zaidi, na naamini kama nitakamata hiyo performance vizuri, michezo mingi iliyobakia.